Nataka nisome kama kuna message kabla sijaondoka, lakini nisisitize hizi kazi tunazowatangazia jamani, angalieni vizuri, someni vigezo na masharti yake, piga simu au tuma message. Tuma message. Nafikiri kwenye kupiga simu, simu inakuwa busy sana. Tuma message, utapigiwa simu, utapewa maelekezo. Cha muhimu message yako usiseme mambo, nimeona kazi. Hizo hazijibiwi. Yaani message yako hiyo ya kuomba kazi kwa ufupi. Mimi naitwa fulani, nimeona kazi fulani, nahitaji kijana ambaye ana sifa hii na hii na hii, mimi ninayo, naomba mwongozo. Hivyo, yani direct, sio mambo, hakuna kukujibu safi. No, that hakuna huo muda. Kwa hiyo wale mtakaosema mambo, niko hapa, nimeona kazi, nimekuja. Yaani jamani, na mtu anasema amesoma. Haya, mimi nahitaji mdada, naweza pata wa mshahara chini ya laki, naomba kama inawezekana. Hapana, chini ya laki, hata laki hamna, my friend. Sasa hivi mishahara kwetu ni kuanzia 150,000. Okay. Kazi za duka na supermarket. Jamani, yeyote anahitaji kazi ambazo tumezitangaza, matangazo yanajieleza. Matangazo yanajieleza. Kwa hiyo usiseme tena hapa kwenye comment unaomba. Yaani comment zangu zinalenga kujibu maswali ambayo ni tofauti na matangazo ambayo tumeweka. Okay? Lakini ukisema naomba kazi fulani, yani hapa sio sehemu ya kuja kuomba kazi tuliotangaza. Kazi tulizozitangaza, namba za simu ziko kwenye yale matangazo. Piga simu utaelekezwa, au ukiona simu iko busy utatuma message. Lakini message pia usiseme mambo, nimeona kazi fulani naitaka, hautajibiwa. Usije ukasema watu wenyewe wanasema tutume message afu hawajibu. Wewe hiyo message umeitumaje? Tuma professional message. Professional message ni kwamba habari Wadada Center au WanawakeLive au Piga Kazi. Miradi yetu miwili ya ajira ni Piga Kazi na Wadada Center. Kwa hiyo unaweza kusema habari wa Piga Kazi au Wadada Center. Mimi kwa majina naitwa Joyce Kiria, nimeona tangazo lenu la mtu wa kuuza duka Musoma. Mimi nina uzoefu, nishawahi kuuza duka kwa muda labda wa mwaka au miezi 6, na uhakika kabisa kazi nitaiweza kwa sifa mlizoziweka. Mimi ninaweza, naomba maelekezo. Unaambiwa njoo interview saa fulani saa fulani, unafika hapa. Ukija sasa unajiuza vile, tuone confidence yako, tuone kweli kama una uwezo wa hiyo kazi, kwa sababu you can tell vile mtu anavyojipresent. Interview zetu ni oral. Baada ya oral utaenda kule field ndio utaonekana, je, unaweza uwezi. Lakini kama na kwenyewe utakuwa hauwezi, utakuwa umepoteza muda wetu. Kwa hiyo utabadilishwa. Wateja wetu tunawaguarantee kwamba tukimpa mfanyakazi alafu asipo deliver, asipoonyesha ile potential tuliyoiona, asipoiweza kuionyesha ikatokea ikawa reality, akaonyesha uwezo wake wa kazi, basi anabadilishiwa. Okay? Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya kazi. Kwa hiyo message, usiseme mambo, usisalimie shikamoo da Joyce. Jamani, nenda straight forward, message ya kikazi. Nimeona tangazo hili linahitaji kijana wa hivi, mimi nina hizo sifa, ni naomba unipe maelekezo. Na hizo sifa uzi mention kwamba either ni uzoefu au ni udereva. Kama kazi ya Mbeya inahitaji vijana wa kiume ambao angalau wanaweza kuendesha tuktuk ile boda boda. Maana mambo ya delivery siku hizi wafanyabiashara mnajua, si ndio? Kwa hiyo lazima uwe kidogo una idea ya bodaboda. Basi kwa hiyo una mention kwamba mimi naweza kuendesha bodaboda, lakini pia ni smart kaka, labda nimesoma nimemaliza degree yangu au nimesoma nina kitu fulani au nimeishia form 6. Yeah, kuna level fulani unajua kabisa huyu mtu uwezo huu anao, okay? Then unaomba interview, unapangiwa, unakuja. Sawa jamani? Kwa hiyo nafikiri kikubwa ilikuwa niwafafanulie namna ya kuomba hizi kazi tunazotangaza. Lakini kwa wale wa kazi za ndani hata msijali, yani kazi za ndani kama uko tayari, hizo kuanzia mishahara hiyo ya 150,000, wala interview zake sio za kiivo. Ukitaka kwenye smart professional huko ndo kuna hizo interview.
Nzito, lakini traditional hakuna interview za hatari. Cha kwanza tu uweze kusoma na kuandika, maana bosi wako atatuma message hata hujui umetumiwa message gani. Kwa hiyo kusoma na kuandika ni sheria namba 1. Umri miaka 18 na kuendelea ni sheria namba 2. Mengine yote ni mambo ambayo unaweza kuelekezwa. Jamani, someni matangazo. Matangazo yanayohitaji vijana wa kiume yameandikwa ni vijana wa kiume, yanayohitaji wasichana yameandikwa ni wasichana. Pay attention kwenye matangazo. Tangazo likiwekwa lisome vizuri kwa utulivu, uelewe huyu ni kijana wa kike anatafutwa au ni kijana wa kiume. Lakini kazi za ndani ni za wasichana tu. Kazi za ndani hizi za malezi, usafi, kupika ni kwa wasichana. Hizi kazi za maduka, sijui supermarket, hizi ndio zinakuja kwa masharti yake. Inategemea mwingine anapenda kufanya kazi na wasichana, mwingine anapenda kufanya kazi na wavulana, inategemea experience alizopata. Lakini kazi za ndani kama kazi za ndani hizi wanapata wasichana. Okay? Haya guys, I hope jamani leo nimewafafanulia, nimewatrain kidogo. Matangazo yanapatikana wapi? Hapa hapa na posti hapa hapa. Na posti hapa hapa kwenye peji yangu. Na posti hapa hapa kwenye peji yangu matangazo. Sasa sijajua hivi unaweza kuona live afu posti za kawaida uzione au mimi ndio sielewi, sijui kutumia mtandao. Haya jamani. Thank you very much.